Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga ndugu Hassan Bumbuli ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza suala ambalo linamhusisha makamu mwenyekiti ndani ya klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela kuweza kulalamikiwa na klabu ya soka ya Simba kutokana na kumzungumzia mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama na kuweza kupelekwa katika mamlaka za mpira hapa nchini Tanzania, yani shirikisho TFF, na akaweza kupelekwa huko TFF na kupewa tamko ambalo liliweza kutolewa na TFF kuhusiana na Simba kulalamikia suala la mwenyekiti huyo, makamu mwenyekiti wa Yanga ndugu Fredrick Mwakalebela kuweza kumzungumzia Clatous Chota Chama. Sasa kwenye taarifa ambayo ameitoa Hassan Bumbuli ameweza kusema kwamba swala ambalo linamhusu Fredrick Mwakalebela ni swala la kwake binafsi, na ndio maana kwenye tamko ambalo TFF wamelitoa hawajasema kwamba Yanga wataadhibiwa kutokana na tamko la makamu mwenyekiti wa Yanga, bali wamesema kwamba tamko hilo linamhusu Fredrick Mwakalebela peke yake, na Yanga kama taasisi, Yanga kama club, Yanga kama timu ya wananchi, wao hawahusiki na matatizo hayo ya Fredrick Mwakalebela na kauli ambazo ameweza kutoa. Kwa hivyo kama kutatokea adhabu yoyote ama kutatokea faini yoyote ama kutokana na makosa ambayo ameyafanya Fredrick Mwakalebela, basi atahusika peke yake na nafsi yake katika kukabiliana na adhabu hiyo. Kwa hivyo kama ni fine atalipa mwenyewe kutoka kwenye mfuko wake Fredrick Mwakalebela, kama ni kufungiwa basi atafungiwa Fredrick Mwakalebela, na vitu vingine ambavyo vinahusiana na adhabu ambazo zitatokana na yeye kumzungumzia Clatous Chama akiwa anafahamu bado ana mkataba na Simba, basi ataadhibiwa binafsi yake kama Fredrick Mwakalebela, na Yanga hawatahusika kwa namna yoyote kuhusiana na suala hili. Hiyo ndo kauli ya Hassan Bumbuli alipotafutwa na baadhi ya vyombo vya habari kulizungumzia suala la Fredrick Mwakalebela, kwa sababu wamekuwa kimya Yanga tangu taarifa za Mwakalebela zianze kuvuja, na pia baada ya Simba kuweza kupeleka malalamiko yao kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Pengine watu wangependa kusikia kutoka Yanga wao wamelizungumziaje suala hili na jinsi ambavyo imeweza kuleta athari katika klabu ya soka ya Yanga. Lakini msimamo kama ulivyosikia wa Yanga kupitia afisa wake habari Hassan Bumbuli amesema swala hilo haliwahusu na halitawahusu, na yoyote ambayo tajiri basi atamhusu mwenyewe ndugu Fredrick Mwakalebela. Hicho ndo alichokizungumza Hassan Bumbuli, na pengine anaweza akakumbana na adhabu yoyote ambayo anaweza akakumbana nayo basi itakuwa ni binafsi yake. Hem, nipe mawazo yako kuhusiana na kauli hii ya Yanga kupitia afisa wake habari Hassan Bumbuli. Unahisi ni sahihi kwa Yanga kuweza kumtenga ndugu Fredrick Mwakalebela kipindi hichi ambacho anaonekana kukosea baadhi ya sheria na kanuni ambazo zinahusiana na mambo ya usajili kwa kumtaja kiungo wa Simba Clatous Chama, na unahisi ni sahihi kwa Yanga kuweza kumtenga katika kipindi hichi ambacho anaonekana kuwa na matatizo, ama unahisi Yanga wangekuwa naye bega kwa bega ili kuweza kumsaidia kipindi hichi aweze kuonekana ama kuondokana na adhabu ambazo anaweza kupatiwa? Lipi ni sahihi? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.